Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Natamani tujifunze somo linaitwa unahitaji upako. Unahitaji upako au unahitaji nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Na mstari wangu wa msingi unatokea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 38. Bible inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya, watu wa Mungu aliye hai. Bible inasema Yesu alitiwa mafuta kama mwana wa Mungu, kama Mungu mwenyewe. Alihitaji upako, alihitaji uwezesho kutoka rohoni ili aweze kusurvive, ili aweze kufanya kazi iliyomleta duniani. Sembuse wewe Mluguru mwenzangu, sembuse wewe Mzaramo mwenzangu, unahitaji upako, unahitaji nguvu za Mungu. Huwezi ukasurvive kwenye hii dunia iliyoharibika pasipokuwa na nguvu za Mungu. Watu wanakufa kila itwapo leo, lakini ukifuatia ni kwa sababu wamekosa nguvu za Mungu. Watu wanaachishwa mahusiano yao, watu wanavunjika biashara zao, miradi inakufa, ni kwa sababu watu wamekosa nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu sio tu kutoa mapepo, nguvu za Mungu zinakupa mpaka hekima. Kuna mtu mwingine hata anenaje kwa lugha uone akiinua viwete, lakini nguvu za Mungu zinampa akili ya biashara, zinampa wazo la biashara. Masoka la baragaraba. Unahitaji nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Hii dunia imechanganikiwa, inayumbayumba. Mtu pekee anayeweza kusurvive ni yule ambaye amejaa nguvu ya Mungu, ni yule ambaye amejaa neema ya Bwana, ni yule ambaye amejaa upako. Ndio maana Elisha alipopata nafasi ya kuomba kitu kwa Eliya Mtishbi, Bible inasema Elisha kuomba mke, Elisha kuomba Rolls Royce Phantom, Elisha kuomba Bugatti, Elisha kuomba treni ya SGR. Sababu Eliya alimwambia omba chochote unachotaka utapata kutoka kwangu. Angeomba hata treni la SGR angelipata tu, yaani sijui lingekujaje, ila angelipata. Masakala balagaruzi. Lakini huyu jamaa akaomba upako, akasema nataka maradufu ya roho yako, nataka sehemu maradufu ya roho yako kwenye hii dunia. Ili utende mema unahitaji upako. Maana kuna mtu unaenda unamsaidia, unampa 10,000, anachukua 10,000 anaichana katikati. Kupitia kuichana 10,000 anainuia maneno, amechana uchumi wako, amevunja uchumi wako. Unahitaji upako tu ili vitu vyako visiharibike. Unahitaji anointing, unahitaji upako ili uishi kwenye hii dunia. Maana siku hizi kila daktari anasema uruhusiwi kula ugali usiku, uruhusiwi kula nyama nyekundu, si uruhusiwi. Wewe, haya mambo yote yanawezekana kama ukiwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinabadilisha sumu kuwa protini. Nguvu za Mungu zinabadilisha uchafu, magonjwa kuwa uzima. Unahitaji nguvu za Mungu, na hii sio kwa ajili ya watumishi, sio kwa ajili ya mitume, sio manabii, sio mapadi, sio manani. Hii ni kwa ajili ya kila mtu ambaye anahitaji kuishi vizuri hapa town. Na ndio maana kuna watu wanalawitiwa huko huko Marekani ili wapate nguvu. Ndio zile nguvu ndio zinaofanya wawe maarufu. Huwezi ukawa maarufu kama hauna nguvu za Mungu. Lazima nyuma yako kuwe kuna aina ya roho inakusaidia. Kalabashetele bahalagadusia. Pasipo nguvu za Mungu huwezi ukaleta matokeo kwenye hii dunia. Wewe ni mzurulaji kama wazurulaji wengine, unahitaji anointing. Yesu hakuanza kufanya kazi mpaka pale aliposhukiwa na upako. Masekele bashada balagada. Lakini wewe umeshafungua huduma kwa kutoa pepo moja tu. Pepo ni level za waamini. Pepo ni level za washirika tu kama mimi. Mimi ni mshirika by the way.
Inabidi ukae, kaa Jerusalem, kaa kanisani kwenu mpaka ufufiwe, mpaka uwe na upako, mpaka uwe na anointing. You need to pray. Na sio kanisani kwenu umekaa kaa tu kama gogo, no. Unaongeza idadi ya watu waliokaa kwenye siti. Unahitaji uombe, sukuma maombi. Ni mfanya biashara, omba Mungu akupe anointing, akupe upako wa biashara. Kuna mtu mmoja nampenda sana, anaitwa Bezaleli. Bwana anasema nimemjaza roho Bezaleli katika hekima na uvumbuzi wa mambo. Ndio hapo naona kumbe hata kuvumbua mambo science unahitaji anointing. Ndio maana tuna wanafunzi wengi wanasoma chuo, wanasoma science, wanaichimba kwa ndani, lakini hawawezi kugundua chochote. Kwa nini? Kwa sababu hawana upako wa ugunduzi. Makala balagadusi. Hii dunia imetawaliwa na watu wenye upako. Kuna watu wana upako wa giza, upako wa kishetani ni juu yao, kwa sababu hata waganga wanakupa upako wa kishetani. Kuna mtu anasema usiombe ombe sana, lakini yeye anakesha kwa mganga ili apate nguvu ya utajiri. Nikwambie, hata utajiri unahitaji nguvu za Mungu. Haya mashekere bahara bahara bahusia. Torati 8:18 Biblia inasema ya kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Kumbe kabla ya utajiri kuna nguvu, kuna power. Ndio maana watu wanaenda kwa waganga. Hizo power ndo tunaita anointing. Na ndio maana watumishi wengi wa Mungu wanaobeba nguvu za Mungu hawana shida ya hela. Mungu anawapa hela kwa sababu anointing wanayo. Unahitaji anointing. Hii dunia unahitaji nguvu za Mungu. Hata kuolewa unahitaji nguvu za Mungu. Ndio maana kuna mabinti malembo hajaolewa hadi leo. Alafu anaolewa mtu wa kawaida, mpaka kuna watu wengine mpaka wanasema, "Hey, kaka amerogwa." Hajarogwa. Kuna nguvu imehusika kwenye kuolewa huyo mtu. Sasa jamani, handsome kabisa, binti lembo kabisa, linaolewa na kijamaa tu, akina hata hela, ila kina Mungu mwingi amejaa. Kilichomvuta, kilichombakisha huyo mwanamke sio tu uaminifu wake, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu imemtuliza. Si tunaoa kwa nguvu za Mungu, tunaolewa kwa nguvu za Mungu, tunaishi kwa nguvu za Mungu. Ndio maana Biblia inasema ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Hii dunia tunaishi kwa sababu ya nguvu za Mungu. Bible inasema tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Yaani hata kama una imani kiasi gani, kama hauna nguvu za Mungu umeisha. Wachawi wadogo watakucha. Kama ulikuwa hujui, vichawi vidogo mazoezi yao ni kutoa mimba. Ukiona mtu yote mimba yake imeharibika, mimba imetoka, ujue kuna mkono wa mtu. Najua sema, acha we muongo, sio muongo. Yaani ukiona umepigwa hiyo moja, ya Mungu hawezi kuweka mimba na akatoa. Mungu hana huo mchezo ati chukua naitaka, chukua naitaka. Sasa Bwana ametoa, Bwana ametoa, tumwachie Mungu. Mengine sio ya kumwachia Mungu. Mengine tafuta upako, tafuta nguvu za Mungu. Utateswa mpaka lini? Tafuta nguvu za Mungu. Kuna mtu mwingine mrembo lakini ni kigoda cha mtaa. Mabibi anajua hichi ni kigoda cha mtaa wakati wa vikao usiku. Amka. Amka tena. You need to pray. Unahitaji uombe, taji utafute nguvu za Mungu. La sivyo utakuwa kigoda cha vikao vya mitaani kwenu. Ndio unashangaa kitoto kidogo akimwamkia mtu mzima kina mdharau, kina msonya, kinapata wapi ujasiri? Hicho kitoto kina nguvu za giza. Na wewe unahitaji nguvu za Mungu. Ukiwa na nguvu za Mungu hata mabibi watakuamkia shikamo, kwa sababu kuna kitu wamekiona ndani. Siku moja nikiwa nimepanda gari, nilikuwa na rafiki yangu Geoffrey Kenneth Nongwa, sijui kama yeye ndo anakumbuka. Tumepanda gari hivi. Kuna mzee alikuwa pale kwa konda, hii kiti ambacho anasimama konda afu alikuwa pale yule mzee. Tukashangaa mzee akageuka nyuma, akatuangalia, akasonya. Nikasema, ai, akatala boria. Aliposonya akainuka akashuka kwenye gari, nikaambia Nongwa, yule mzee sio mtu. Hii dunia kama huna nguvu za Mungu watakuchezea, utakuwa maabara ya shetani kabisa. Kila ugonjwa unafanywa wewe majaribio, red eye, macho mekundu wewe, corona wewe, kila kitu majaribio kwako, kwa sababu huna nguvu za Mungu. You need the power of God. Unahitaji nguvu za Mungu kwenye maisha yako.
Unahitaji uamue kujitoa kwa Bwana. Omba, kesha, funga, soma neno, hudhuria ibada, nguvu za Mungu zikae kwenye maisha yako. Soma vitabu vya watu wa moto, fuatilia watu wa moto, maisha yako yatageuzwa kabisa. Unahitaji upako kwa jina la Yesu. Anza sasa kuomba, anza kumtafuta Mungu sasa. Kuwa serious na maisha yako. Hakuna mtu atakayekuwa serious kwa ajili ya maisha yako ya kiroho, ni wewe mwenyewe ndo unayeamua. Wewe ndo unayeamua. Hakuna mtu na kutetea jamani, na kuonea huruma, we ni bonge. Hakuna wa ujinga, we ni mwembamba, una mapito sana. Ulimwengu wa roho hauna huruma. Ulimwengu wa roho unaangalia nani mwenye nguvu, nani mbabe. Kabeskatame ya kabila tai. Tafuta nguvu za Mungu, tafuta Mungu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.